Siku miongoni mwa siku Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa amesimama nyumbani kwake na Mama Aisha radhiallahu anha akiwa nyumbani yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakipita Mayahudi wawambia, assamu alaika ya Muhammadu, umauti na laana iwe juu yako ewe Muhammadi. Ukiangalia haya maneno kama hutoyafahamu vizuri, na kama sema assalamu, lakini assamu pasina kuwa na lamu, assamu alaik, laana na umauti uwe juu yako ewe Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia wa alaikum, akanyamaza. Mama Aisha lile tukio likamuuma, akawaambia wa alaikum laanatu wassam, na umauti iwe juu yenu laana na umauti kwa ukali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mama Aisha, subiri, kuwa na subira, usiwe na haraka. Mama Aisha akamwambia Rasulullah, nitasubiri vipi? Kwani hujasikia wanavyokuambia? Akawaambia kuwa subiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mpole, anapenda upole. Kwani hujasikia mimi nilivyowajibu baada ya kuniambia wenyewe vile? Nikamwambia wa alaikum, na nyinyi juu yenu. Kama umauti ni kheri kwangu mimi, basi na kwao umeandikwa mauti utawapata. Kama ni kuna bala wanaonitakia mimi, na hilo bala na kwao limeandikwa litawapata. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa ni mwenye kurejesha majibu kwa wepesi na ulaini, hata wale wenye kusema hawakuhisi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekasirika, Mtume sallallahu alaihi wasallam atulani na sisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukia, la, isipokuwa aliwafanyia muamala ukuwa wepesi ambao hauna dhana ya kuleta chuki katika nafsi zao, licha kuwa wenyewe wanamchukia. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano na sisi tuishi katika mifumo na mifano kama hiyo.